Mpo kwenye kikao, alafu inatoka mada fulani na wewe unataka kusema naunga mkono kwa Kiingereza, utasemaje? I support au I agree, si ndio? Eh? Lakini sasa hiyo ukitaka iwe tamu, sema I second.
I second.
I second.
Haya, mfano uko na mtu alafu anataka kuondoka au kutoka na unataka kumwambia naweza kufuata au naweza kuambatana kwa Kiingereza, utamwambia can I come au can I follow? Yes. Lakini sasa hiyo ukitaka iwe tamu, sema can I tag along?
Can I tag along?
Can I tag along?
Unamwelezea rafiki au ndugu au jamaa jambo fulani ambalo lilikuwepo before. Sasa unamuuliza inakujia akilini, yani unakumbuka, yani kama unamkumbusha kitu fulani. Ehe, kwa Kiingereza utasema do you remember or does it remind you of something, si ndio? Lakini sasa ukitaka hiyo sentence ionekane kuwa tamu, sema does it ring a bell?
Does it ring a bell?
Does this ring a bell?
Uko somewhere sasa unapiga stories hapa na pale, alafu unaambia mtu nitarejea hivi punde. Kwa Kiingereza utasema I'll be back soon. Lakini sasa na hiyo hapo ukitaka iwe tamu zaidi, sema be back in a jiffy.
I'll be back in a jiffy.
I'll be back in a jiffy.
Kuna ukakasi umetokea, alafu unataka kusema tu hakuna tatizo. Kwa Kiingereza utasema no problem, si ndio? Lakini hiyo ukitaka iwe tamu zaidi, sema no biggie.
No biggie.
No biggie.
Hivi unawezaje kusema yajayo yanafurahisha kwa Kiingereza? Ah, okay. The best is yet to come.
The best is yet to come.
The best is yet to come.
Yes, na hivi ndivyo ambavyo unaweza kuboresha Kiingereza chako kirahisi kabisa kupitia hizi phrases ambazo nimekuelekeza hapa. Ukija kwenye program zetu utafundishwa na kujua mengi na bora zaidi. See you next time.